Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mbosso Khan au Sele, Sele kama Sele. Siku ya jana aliweza kuingia na staili yake kwenye jukwaa la Wasafi Festival, na ni kitu ambacho au ni video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwamba Mbosso Khan. Unajua kila mmoja sasa hivi wamekutana wasanii wengi sana kule, na kila mmoja anajitahidi kuingia jinsi ambavyo anahisi kama nikiingia namna hii naweza nikawakosha mashabiki zangu wakanikubali kweli kweli. Ndio maana unaona kina Whozu wanaingia kama mazombi, wanaingia na vitu vya ajabu, kina Rayvanny wanaingia na ubunifu wa hali ya juu sana. Kwa Mbosso yeye bana naye pia akasema kwamba okay, isiwe case. Siku ya jana naye pia ikabidi aingie na taulo, alafu akaingia pia kibaragashia chake pale, alafu akawa anavuta sigara. Jamani, sijajua kama ni sigara kwelikweli zile au ilikuwa tu amechukua likatasi amechoma hivyo anavuta moshi anatoa, lakini ndivyo ambavyo aliweza kuingia na video yake na sambaa kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, watu wakimkubali wakisema kwamba Mbosso anaondoka na kijiji chake. One man one mic. Aliweza kusimama pale akapiga kazi kwelikweli. Na Diamond mwenyewe pia niweza kuona kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba jamani, mwaka huu Wasafi Festival imekuwa tofauti kabisa na miaka mingine yote kwa sababu kuna vitu vipya anavipata, lakini pia anapongeza timu nzima, taasisi ya Wasafi kuweza kuonyesha kuboresha baadhi ya vitu na kuwa vizuri zaidi. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Mbosso aliingia nayo siku ya jana, alafu tuone pia walimwengu wanasema nini kwenye comments baada ya Sele kama Sele kuingia na fegi yake akipuliza, maisha yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo kuangalia wasi kwamba Mbosso Sele alivyoingia kwenye stage ya Wasafi Festival Songea, walikuwa Songea kule, bado wako kule kule nyanda za juu kusini, wakiendelea kukinukisha kweli kweli, bado hawajarudi huku maeneo ya Dar es Salaam au Central Tanzania, hapa tukiongelea Morogoro, Dodoma, Singida, Matabola huko Makanda Ziwa, Mwanza, Shinyanga huko wakielekea Bukoba, bado kwa manake safari inaendelea, lakini sivyo wako nyanda ya juu kusini huko wakiendelea kutoa burudani kweli kweli. Sasa baada ya kusema hivyo, huyo baada ya kusema kwamba Mbosso ndivyo alivyoingia, wasema kwamba Sele sini anaumwa jamani, moshi tena ya nini? Wasema hatimaye Sele kajitokeza live. Amwona masele wengine wanazingua, akaamua awe Sele mwenyewe sasa. Yaani Mbosso nimempenda sana, Selemani Sele uko vizuri sana. Huyu ndio Sele sasa na ameua kweli kweli. Anasema Sele kapewa mic lakini ngoja kwanza mapafu yapate mizuka. Anasema da, yani kwa kweli Sele ananifurahishaga sana. Hapa Mbosso ameenda amecheza kiuhalisia kabisa. Wasema wanasemaje, huyu ndo Sele OG. Wasema bado hajasema, yani huyo Sele na atasema. Ajichanganye wapite na hiyo cheni aanze kulipia kulia tena hapo. Ajichanganye kwa sababu anaanzia cheni zake ambazo siku ya juzi nadhani tuweza kuona, tuweza kusogezea pia aliletewa na akasema kwamba jamani, asivi mtu yote atakayegusa cheni zangu tutamaliza vibaya. Kwa maana yake ametumia pesa nyingi kweli kweli kuweza kupata zile chain. Wanasema kwamba Mbosso mchawi huu jamani, jamaa anajua ameua kweli kweli. Sele kapewa pesa jamani, ila Sele anajua mpaka anakela. Mbosso mzee baba, ongela sana kikweli, umekuja kitofauti na watu wanakuelewa sana. Wanasema kwamba katika wasanii wangu pendwa, wasiokuwa na makiki, wasiokuwa na ugomvi, ninawapenda muda wote, basi huyu ni namba moja kabisa. Mbosso nakubali, Mbosso namuelewa sana mimi kwa kweli. Mungu anisaidie niweze kumuona siku moja hata jukwani, na mimi nikipata pesa niende kwenye show zake. Kwa hapa ni shabiki yake ambaye anaonyesha kwamba anampenda kwelikweli, anatamani kumweza kumuona kwenye majukwaa, anatamani siku akipata pesa aweze kwenda kwenye show hata moja ya Mbosso aweze kuhudhuria, Ni mashabiki, ndio maana mtu anafunga safari. Kuna mtu mmoja anakuambia kwamba mimi siwezi kwenda kumwangalia msanii kwenye show. Hapana, yani wewe ni moyo wako huo. Lakini kuna wengine pia anafunga safari kutoka mbali. Kwa mfano labda show ipo Songea pale, lakini mtu anatokea kule mpakani kabisa, hata Msumbiji kule, anakuja kwenye show ya wasanii hao, anatumia gharama nyingi. Kwa hiyo kila mmoja na mapenzi yake by the way, na ni kitu ambacho huwezi kumzuia mtu asifurahie maisha. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Kwa kuenjoy na kufurahia maisha ni kawaida. So kwamba Mbosso umeua sana mzee baba, hakuna kufanana na wewe sasa hivi kwenye mziki. Namkubali sana jamaa. Nasema jamani, hapo kina Harmonize wanatamani wangekuwepo pia kwenye hiyo show, lakini ndio hivyo sasa, haiwezekani. Watu wanaingiza pesa kwenye show. Hizi show watu wanapiga pesa nyingi mno, sio poa. Kwa hiyo ni kukaa tu mwendo wa kula tu bata. Masi kwamba Diamond ameleta Wasafi Festival na imekuwa ni kubwa sana. Zamani walimbania Diamond akawa na show za nje, akawepo tu, yani akawa hana mbele wala nyuma. But this time naona walomdharau wanamheshimu. Huyu ndo Diamond pata mzee Simba la Masimba Dangote, mtasubiri sana. Lakini yeye yupo. Masa kwamba Selemani kama Sele umeua sana Mbosso. Hii ngoma ni bonge la ngoma kwa kweli, ujumbe mzuri sana, lakini watu wanaosikiliza kwa juujuu hawawezi kuelewa nini Mbosso kamaanisha kwenye ngoma, ila ina maana kubwa sana Selemani Sele. Sasa kwamba mi sijui bana bad. Sasa kwamba jamani, jamani, mbona kama vile Mbosso ndo kaua zaidi kwenye show. Sasa jamani, katika watu ambao nilikuwa nafuatilia siku ya jana ambao wameua show, basi hawazidi wasanii watano na Mbosso akiwemo. Diamond ameshazoeleka, ni wale wale, ni yale yale tu siku zote ambayo anadeliver kwetu. Kwamba Diamond ameshazoeleka, ndio maana kuna yule mtangazaji mmoja kutoka YouTube channel ya Bongo 5 alisema kwamba jamani, Diamond inabidi abadilike uimbaji wake, lakini pia jinsi ya kuingia kwenye stage abadilike, kwa sababu watu washamzoea sana, inabidi awe anajiupdate pia, anabadilika ili kuweza kunogesha au kuleta chachu kidogo kwenye mziki wetu wa Tanzania. Sasa kwamba jamani, tunajivunia kuwa na watu wakubwa Tanzania, okay? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Uwe comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nahakikisha kila siku kila wakati tunapata taarifa hizi ambazo tunakuwa tunakusogezea kwa wakati. See you once you see me again, endapo ja akibes zaidi na zaidi. Chao.